Timo, nimekuja kwako kutafuta maisha na kula nzi, mbu na wadudu wengine, nakusaidia kulinda nyumba yako kimtindo. Bro, ukiniacha niishi kwenye kona ya ukuta unapungukiwa nini?
Naomba usiniue, mimi ni mbu single mother, watoto wangu wanategemea damu yako.
Bro, naomba usiniue, huwezi kuamini nakusaidia kusafisha nyumba yako. Navunja takataka kwenye vipande vidogo vidogo na umuhimu mkubwa kwenye ecosystem hata kama nakuogopesha. Nisingekuwepo duniani ungeijuaje aina ya kifo changu? Weje naye tulia, mimi sina shida na binadamu. Ajili ya wadudu walio kwenye mazao. Nalinda mimea japokuwa na muonekano kama jezi za Yanga za msimu ujao.
Bro, naomba usiniue, mimi sina madhara kama Ankoti kwenye mabweni ya shule za girls. Naua wadudu wenye madhara kwako. Sagodi alijua wadudu watakuwa wafuati uzazi wa mpango akaniumba mimi.
Tukuyu kuna baridi omboi. Nimekuja kuota moto kwenye chemli unataka kuniua? Mwaisa, bila mimi usiku mimea haifanyi uchavushaji omboi. Kesho msisahau kusafisha chemli jikunyalisha bakwitu. Ase.
Kisa umeachwa na Irene ndo unakuja kumalizia hasira kwangu. Naongeza rutuba kwenye udongo, nasambaza mbegu na kusababisha mimea ikue kwa uimara.
Una akili kweli? Unataka kuniua afu asali yangu unaipenda. Alafu waambie na Watanzania wenzako siku hizi kuna nyuki boni geni, kuna nyuki wa kilokole. Hawapendi tabia yenu ya kuweka asali kwenye chupa ya konyagi. Kwani mkiweka asali kwenye chupa ya Fanta Orange mtakufa? Oya wadudu wote wa Chuga, tarehe 14 tutifimbe kwa fasi ya dwasi ya Arusha Mall, mje tudekereli shikilisho la komedi. Oya maniaje ni usabini uthati na ujigidi 15. Brigidi Big Time Show ndo sehemu ya kukutana wadudu wote, inakuwa yente yedede ni fulu mpaka mbulu kwa mama Lulu wenyewe.